Bana, rasmi vita imekatwa, mzizi wa fitna umekatwa pale Arusha mjini mahala baada sasa ya Paul Makonda kutangazwa rasmi kwamba ndiye atakuwa mwakilishi wa ugombea ubunge katika jimbo la Arusha mjini, huku Mrisho Gambo yeye akiwa ametupwa pembeni huko, huyo ambaye ndo kwanza alikuwa ni mbunge anayetetea nafasi yake ndani ya jimbo hilo la Arusha mjini, yeye alikatwa kabisa atokea kule halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia huku kwa wajumbe huku bana, Paul Makonda ameongoza kwa kupata kura nyingi na sasa ndiye mgombea rasmi bunge upande wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Arusha mjini. Kumbuka kwamba hawa wawili bwana wamekuwa kwenye msigano wa muda mrefu tokea Paul Makonda amekwenda pale Arusha kama mkuu wa mkoa kipindi kile mpaka sasa hivi bado walikuwa kwenye msigano mzito wakitumia majukwaa, kila mmoja akitumia nafasi yake kwa ajili ya kumsema mwenzake na kila mmoja akitumia nafasi yake kwa ajili ya kumkosoa mwenzake. Nakumbuka pia kuna kipindi pia Paul Makonda mbele ya naibu waziri mkuu Dr. Doto Biteko amewahi pia kumsema vibaya sana Mrisho Gambo kwamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanakwamisha maendeleo katika mkoa wa Arusha, hasa kupitia jimbo lake hilo la Arusha mjini, na akisema kwamba ni mtu ambaye hafai kuwa kiongozi. Unaona, hali kadhalika kwa Mrisho Gambo vile vile, na yeye kupitia mikutano yake ambayo alikuwa anaifanya hata bungeni kwenye vikao vya bunge, kuna muda alikuwa akikosoa miradi mbalimbali ambayo inaendelea ndani ya Arusha mjini kwamba sio rafiki kwa wananchi wa kawaida. Unaona? Lakini mwisho wa siku ni kwamba vita yao bwana imekuja kugundulika mwishoni kabisa kwamba hawa walikuwa wanapigana kwa sababu ya nafasi ya ubunge. Na mwisho wa siku vita hiyo Paul Makonda ameibuka mshindi kwa kuweza kupata nafasi ya uwakilishi. Na hivi sasa manake ni kwamba Paul Makonda mzigo mzito ameshaubeba, na naweza nikasema kwa siasa za Tanzania inawezekana Paul Makonda akawa sasa ana asilimia kubwa tena ya kushinda nafasi ya ubunge, kwa sababu ukizingatia vyama vyenye nguvu kwa hivi sasa nchini Tanzania upande wa upinzani imekuwa ni changamoto. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama ambacho unaweza kutegemea kwamba kilikuwa kinaweza kuonesha ushindani wa kutosha ndani ya siasa za Tanzania, chenye ndio hivyo kimeshatangaza kwamba no reform no election, kwa maana kwamba kama hakuna mabadiliko wao hawaendi kushiriki uchaguzi. Kwa maana yake ni kwamba Makonda anakwenda kupambana na vyama vingine vya kisiasa, ACT Wazalendo, CAF, NLD, SAU na vyama vingine ambavyo kwa Arusha ushawishi wake ni mdogo zaidi ukilinganisha na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ingekuwa labda baadhi ya wagombea wenye nguvu kama Godbless Lema labda atakwenda kupambana na Paul Makonda, unaweza kuona kwamba ushawishi wake ni mkubwa zaidi, lakini kwa hali ilivyo hivi sasa asilimia nyingi zinaonyesha kwamba Paul Makonda anakwenda kwa mbunge wa Arusha mjini. Tukate subiri ni kipi ambacho kinakwenda kutokea.